The whole story.
Basi mtazamaji, ningependa kabla awali ya yote kwamba nikukaribishe kwa burudani fupi ambalo limeandaliwa na wanafunzi hawa ambao baada ya hapo basi wakishatutumbuiza tutakuwa tunaelekea katika ziara fupi kwa mujibu wa uongozi wa binti moja mrembo mzuri tu anaitwa Trixie. Atatupeleka katika ziara ya kuangalia vitengo mbalimbali vinavyo changamkia swala hili la CBC. Usiende mbali, maanake kipindi hiki cha Dau la Elimu hii leo basi kimekuondoa nje ya studio na kuingiza ndani ili ujione mambo yanavyofanywa katika mazingira ya shule. Usiende mbali. Jina langu ni Franco Teno.
Hi, Teacher Lazarus.
Fine, thank you, Trixie. How are you?
What are you doing?
We are making beads, and we are using clay and paper mache. Art from grade 1.
Sasa rafiki, ni kipindi cha Dau la Elimu, nataka uongee na sisi kwa Kiswahili. Tuelezee kwamba wewe unafanya nini na hao watoto na hii kazi unaifurahia?
Yes, mimi ni mwalimu Lazarus Omondi. Mimi ndio mwalimu wao wa sanaa. Nawaelekeza kidogo kidogo. Ile si ati hawana talanta ya kufanya hiyo kazi.
Ndio.
Mimi ni kuwaelekeza tu.
Ya, manake wao watoto lazima waelekezwe tu. Na alafu vile vile Lazarus, nielezee kuhusiana na the material that we, manake kile kule nje unasikia kila siku watu wanalalamika ati oh, CBC wanaitaka pesa mingi, sijui nini.
Yes.
Tuelezee wewe mwenyewe kama mwalimu ambaye
CBC generally kitu najua ni kuwa na ubunifu.
Ubunifu, yes.
Yes, you have to be very creative. Kama vile ukiangalia hii shule yetu na vitu zenye tunatumia, si ati hatuwezi nunua zile kama clay ile yenye imenunuliwa kwa supermarket. Tunaweza.
Okay.
Lakini lazima tutafute hizo vitu zenye tunatumia.
Locally available.
Locally available materials. That's what CBC is.
Yes.
And even if you look around, most of the things, it's just creativity.
Yes.
For example, the broken glasses, they were just picked where a vehicle rolled.
Yes.
Yeah, and they have made beautiful things. When you look like that basket there, that basket is made out of used newspapers, yes.
Newspaper. Yes.
So it's just creativity. And generally, it's the learners that have the creative mind. The teacher is to guide.
To guide.
So CBC is not expensive. And in fact, that's the way we will go. Yes, sir.
Let me speak to a few of them.
Yes.
How are you?
I'm fine, thank you.
What's your name?
My name is Christian Kanye.
Christian Kanyi. Habari ya leo?
Nzuri.
Kiswahili unakijua?
Naam.
Aha, good. Sasa nikuulize kwamba hapa mko katika darasa la kufanya mambo gani?
Hapa tuko darasa la tano. Sisi tunajaribu kutengeneza
Ndio.
vifaa kwa kutumia matope,
Udongo. Ni huu ni udongo, si matope.
udongo.
Ndio. Ah. Kwa mfano sasa umeunda nini wewe ambacho tunaweza tukafurahia siku nyingine nikirudi hapa nitaona nini?
Mimi najaribu kutengeneza gari kwa kutumia
Udongo.
naam.
Njoo, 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 njoo mama, njoo, njoo mama mdogo. Njoo, njoo, njoo. Haya, jina lako nani? Simama hapa. Jina lako nani?
Bansi Mumbi.
Bansi Mumbi.
Naam.
Oro waku.
Nĩ mwega.
Ah, good, good, good. Mimi naitwa Otieno, Frank Otieno kutoka KTN News. Na leo nimefurahi kukuona.
Asante.
Nakuuliza CBC ni nini na inahusu mambo gani?
Naam. Creativity.
Wow. Hebu elezea kwa sentensi angalau, endelea kuongea.
CBC inahitaji creativity tu, sio mambo mingi.
Kwa mfano sasa hizi naona mkono wako kuna matope. Na haya matope sasa mtu anaweza kuona kwamba sasa unafanya ujinga, si ujinga, si ndio?
Naam.
Si unafanya creativity hapo. Wewe mwenyewe umekaribisha CBC kama mwanafunzi ama umeichukia?
Nimeikaribisha sana.
Na hapa Golden Eagles, hebu tuelezee kwamba mwalimu na mkuu wa shule na kadhalika wanawapatia support aina gani ili muwe na vitu vizuri kama hivi, because I'm seeing a lot of beautiful things here.
Wanatu encourage ili mbeleni tukuwe na maisha mema. Naam.
Sasa uko na ujumbe gani kwa wazazi kule nje ambao wanasema hii CBC imetuchosha kila saa watoto wanatumwa na hii na hii na hii? Wewe kuna ujumbe gani kwao?
Actually, wanafaa kuwa wanafurahia watoto wanaenda kusoma CBC.
Yes.
Kuna wengine wenye wazazi wao hawana pesa ya hiyo CBC. Naam.
Na kama hawana sasa, kwa hivyo wasisome.
Wa support watoto wenye wako CBC juu pia wako na hard time kucooperate na hiyo yote.
Yeah. Yeah. You can go back. You can go. Thank you.
Thank you.
Thank you, Mwalimu.
Thank you, sir.
Thank you very much.
Yes.
Yeah.
Let's go, we are going to the music.
Oh, music setting. Wow. Oi, hapa kuna bandi, naona bandi iko pale ndani. Music.
Excuse me, Teacher Grace.
Yes, Trixie.
What are you doing?
Ah, we are here for music.
Wow.
Welcome our visitors. Welcome.
Home science room.
Home Science. Jina langu ni Margaret Koskei.
Wewe ni mwalimu hapa, nimeona unafundisha sayansi ya nyumbani.
Nafunza sayansi ya nyumbani.
Kwa hivyo sayansi ya nyumbani inamfaa vipi mwanafunzi anapokuwa nyumbani, anakuwa mtu wa kuwajibika kiasi gani? Hebu tuelezee.
Mwanafunzi anapokuwa nyumbani anawajibika kwa kiwango cha juu sana, kwa sababu tukiwa hapa shuleni tunajifunza mambo yote kama kazi ya jikoni, anawajibika, anafanya kazi yote kwa ubunifu na kwa uaminifu pia. Anajiangalia ama aangalie usalama wake asiweze kuchomeka pale jikoni. Naam.
Manake unakumbuka siku hizi tuko na wanafunzi, watoto ambao wakiwa kule nyumbani hata akioga nguo ya ndani anataka aachie yule yaya ndiye atafua.
Kutoka hapa ndio tunawafunza, wakitoka hapa shuleni pale nyumbani wanaweza kujifanyia kazi yake yeye mwenyewe. Naam, hatutaki wanafunzi wakitoka hapa bado pale nyumbani Tunawatendekeza, tunawafanyia kila kitu, la tunataka wakuwe wanafunzi ambao wanaweza kujisimamia wenyewe. Naam.
Na kwa tathmini yako mwalimu, unadhani kwamba CBC imefanikiwa kiasi gani hapa nchini Kenya?
Hapa katika nchi yetu ya Kenya CBC imeweza kuendelea, hasa hapa shuleni mwetu tumeweza kupanda juu sana, kwa sababu hapa katika shule yetu hiyo ndio tunafanya kabisa, na kwa moyo wote tunaendelea kuipandisha juu na tulipenda kwa moyo wote.
Na wanafunzi na wazazi wanawapatia ushirikiano gani? Manake inahusu pia mzazi lazima uhusike katika masuala haya.
Naam, katika shule yetu wazazi wamewajibika katika kiwango cha juu, kwa maana tukiwatuma wanafunzi pale nyumbani walete vifaa vya kutumia katika masomo yetu, wanawajibika kwa sababu wanawapa wanafunzi mahitaji yao. Naam.
Can we come in? Thank you.
Story about the lion and the mouse. The lion and the mouse. Long time ago, in the jungle, there lived King Lion. King Lion was having a nap.
How are you? How are you people? Hawa ni watoto wako umri gani na wanakufurahisha na nini na nini?
Hawa watoto ni wako umri ya kati ya miaka 3 na miaka 4. Ya, na wanafurahishwa na mtaala huu wa CBC kwa sababu mambo mengi ni ya wao kushika vitu wakicheza cheza navyo. Ndio.
Kwa hivyo njia bora ya kuwafundisha hawa watoto ya kuwaweka karibu na ili wapende shule ni kufanya mambo gani?
Ni kufanya michezo michezo na kuwapatia vitu ambavyo wanashikashika wakifurahi navyo.
Na nimeona mko wawili hapa, kwa hivyo shule darasa kama hili ya preparatory lazima watu wawe wawili ili mwachunge vizuri.
Ni lazima tukue wawili kwa sababu hawa watoto ni wachanga sana na wakati mwingine kuwaacha peke yao ukiwa unaenda kuhudumia mwingine ni kazi ngumu, wengine wanaanza kupigana. Kwa hivyo ni lazima mwingine abaki akiangalia ndio wasipigane ama wasiumizane wakati umeenda kushughulikia mwingine labda msalani. Ndio.
Watu wanasema CBC kuna mambo mengi, lakini naona mambo ya kujifunza mazuri tu. Hebu tueleze kidogo.
Hakika ni mambo mazuri na ambayo yanafanyika kwa njia ya kirahisi, kwa sababu kama hizi hauhitaji kwenda dukani kuzinunua zile bidhaa za kuunda hizi. Inakulazimu uchukue labda hata gazeti ziko, kuna karatasi, locally available materials that unaweza fanya, you cut them, then unatengeneza na unaziweka, kisha learning inakuwa rahisi sana.
Oh, local materials. Lakini watu wengine wanasema kwamba oh, CBC lazima uende ununue vitu dukani mambo. Kwa hivyo hiyo ni kasumba ambayo haipo.
Hakuna. Hakika huu ni mfumo mpya wenye ni rahisi sana kwa wanafunzi na kwetu sisi walimu. Hakika tukishaelewa yale mambo yanatakikana, inakuwa rahisi sana kwetu. Yeah.
Ah. Hi my babies, can you sing for me a song? Any song?
If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you really want to show. If you're happy and you know, clap your hands.
Na mwalimu, ningependa sasa unielezee labda kauli yako ya mwisho kwa mpangilio huu mzima wa CBC. Tunapofunga kipindi basi tuelezee, je, una matumaini kwamba itafanikiwa? Na kwa wale ambao wanapinga, labda una ushauri gani kwao?
Ningependa kuwahimiza Wakenya wenzangu na washikadau wote, tuwe na mtazamo sawa wa kufanikisha huu mtaala, kwa sababu kwa kusema ukweli ni mtaala mzuri. Japokuwa ningependa pia kuomba kwa Wizara ya Elimu na pia taasisi ambayo inaandaa na kukuza mitaala,
Okay,
Hasa kwa masuala yale ambayo yamekuwa ni tatanishi, angalau wangeweza kuyatazama na kuona ni vipi wanaweza wakarekebisha. Nikitoa tu kwa mfano, kuna shughuli wanafunzi wa chekechea wanastahili kushughulika nayo katika somo la kidini. Wanastahili kwenda hospitalini na kuwaombea wagonjwa. Bwana Frank, ukiangalia jambo lile kwa mwanafunzi wa chekechea, kusema ukweli ni jambo ambalo ni tatanishi kidogo katika mtaala na ni jambo ambalo lingestahili kutazamwa na kurekebishwa. Na vivyo hivyo, nikiangalia ratiba ya mitihani, taasisi ambayo inaandaa mitihani, wakati mwingine tukiketi tu shuleni tunashtukia ni wakati wa mtihani. Kwa hivyo tungependa na tungeomba angalau kuwepo na ratiba ambayo shule zitakuwa zikipewa mwanzoni mwa mwaka, ili angalau tunajiandaa na kufahamu ya kwamba wakati fulani labda darasa fulani litakuwa na mradi au darasa fulani litakuwa litatathminiwa na masuala kama hayo. Na vivyo hivyo, labda pia kwa serikali, waandishi wa vitabu, the publishers, wanahitaji kuhamasishwa zaidi, kwa sababu tunapouangalia huu mtaala unapata ya kwamba yapo masuala baadhi tu kutokana na mtaala wa Amerika, lakini ukiangalia vitabu vyao na vitabu vyetu ni tofauti kabisa. Kwa hivyo wanastahili kuhamasishwa na kuelekezwa zaidi ili vitabu ambavyo wanaviandaa kwa huu mtaala viwe angalau ni vitabu vya kumfaa mwanafunzi. Kwa mfano, baada ya kila mada wanastahili angalau kuwa na maelekezo ambayo atamwelekeza mwanafunzi kufanya au kushughulikia mradi fulani. Na la mwisho kabisa ni kwa sisi wote washikadau tuwe na mtazamo sawa, na kwa sababu huu ni mtaala mwema, mtaala ambao unamwangazia mwanafunzi na mtaala ambao unamtarajia mwanafunzi awe independent na afikirishe akili yake zaidi, tuunge huu mkono huu mtaala.
Asante basi mtazamaji, hizo ni kauli zake Bi Jane Daudi ambaye tumekuwa naye katika mazungumzo haya hapa katika shule ya Golden Eagles eneo la Mlolongo, kaunti ya Machakos, akichangamkia swala hili la CBC na kuonyesha, kuelezea ufanisi wake na changamoto zake. Hawa ni watoto ambao kwa kweli ni Wakenya wa siku za usoni, na ndio maana basi nafikiri CBC alivyosisitiza dada Jane Daudi ni kwamba ni mtaala unaolenga umilisi wa mwanafunzi katika tasnia na taaluma mbalimbali. Sina mengi zaidi ila tu kukushukuru kwa kuchukua fursa yako hii leo kuwa nasi katika kipindi hiki cha leo, kipindi ambacho kimefanikishwa pakubwa sana na wapiga picha wangu ambao
This is KTN News.